Okay, hi guys, kwa majina naitwa Rashid Mohamed Yusuf, ni medical person kitengo cha maabara, natokea katika hospitali ya Royal Polyclinic iliyoko kwa Mnazi Mmoja. Leo ningependa kutoa elimu kwa watu au kwa wagonjwa ambao wanapenda kujipima sukari majumbani kwao. Karibuni katika somo la leo. Wakati wa kupima sukari tunatakiwa tuzingatie kuwa tuna vifaa vyote kamili vya kupimia sukari. Kifaa namba moja, tunatakiwa tuwe tuna mashine yetu ambayo ni mashine ya kupimia sukari. Cha pili, tunatakiwa tuwe tuna strip ambazo hizi strip zinatumika kupimia sukari. Tuwe tuna brika yetu pamoja na lancet za kutogea kwa ajili ya kutobolea. Pia tunatakiwa tuwe tuna gauze hii kwa ajili ya kusafishia. Pamoja tunatakiwa tuwe tuna spirit. Hii spirit inaondoa bakteria wasiohusika katika sehemu ya kupiga punch. Na kitu cha mwisho tunatakiwa tuwe tuna diary au book kwa ajili ya kunotice kwa kuweza kufanyia monitoring sukari yako. Kwa sasa ningependa kuonesha procedure how to measure sugar. Procedure namba ya kwanza, tunatakiwa tuseti brika yetu. Tunatakiwa tufungue brika na tuchukue lancet au tunaita ni sindano ndogo ya kutobolea. Tutaichomeka katika pointa yetu au tunaita peni kwa Kiswahili ya kutobolea. Tutafunga vizuri, tunahakikisha imekaza vizuri na kuiseti dode yetu. Step ya pili, tunatakiwa tukate gauze na kuweza kusafisha kidole kama hivi. Kisha safisha kidole, utakiacha kukidry na utachukua strip yako kwa kuweza kuichomeka katika mashine yetu kwa kuweza kuendelea na procedure. Tutaichomeka strip yetu, utahakikisha mpaka mashine inasoma barcode ambayo iko sawa na hii katika kodi iliyokuwepo katika strip yako. Utachukua pancha yako, utatoboa kidole chako vizuri. Ikishatoboa uta squeeze, hakikisha unapata size ya drop ya damu. Utachukua mashine yako na kuweza kuigusisha katika drop ya damu. Mashine ikiwa tayari italia alarm kukujulisha kwamba iko tayari. Utaiacha kwa muda na kuweza kusoma majibu yako. Baada ya kitendo hiko, unatakiwa kufuta vizuri sehemu ambayo ulijiprick, utatia katika dustbin kwa ajili ya kuhifadhi na kuweza kwenda kutupa. Hiyo ni procedure. Baada ya mashine ya kusoma sukari yetu, tunatakiwa tu note down katika daftari kwa ajili ya kuweka kumbukumbu na kuweza kufanya monitoring sukari yako kwa kuweza kuijua sukari yako ni ya aina gani, kwa sababu kuna magrupu ya sukari au kuna aina za sukari. Aina za sukari ziko za aina nne. Kuna sukari ya age, kuna sukari inawakuta mama wajawazito, kuna sukari ya insulin kufeli na pia kuna sukari ya stress. Tayari kwa sukari mara nyingi inaweza kupanda wakati mtu ambapo amekutwa na stress ya kitu chochote kile. Sukari inaweza ikapanda na kuwa nyingi katika damu. Pia vile vile kwa mama mjamzito, kipindi cha ujauzito anaweza kipindi kizima kuanzia mwezi wa kwanza aliobeba ujauzito mpaka kujifungua anaweza kuishi na sukari. Sio kama ni mgonjwa wa sukari kwa muda huo, ila lakini atapojifungua ile sukari itaondoka. Kuna sukari nyingine ya age, kuanzia umri wa miaka 40 na kuendelea. Mara nyingi watu wanaofikia umri huo wanakuwa wanapata tatizo la sukari kutokana na age. Hiyo tunaiclassify kama ni sukari ya age. Na sukari nyingine kwa insulin au homoni ambao wana kazi ya kuregulate sukari ndani ya mwili, wanakuwa wanashindwa kufanya kazi vizuri, wanashindwa kuiregulate sukari, kuitoa katika damu na kuipeleka katika liver kwa ajili ya store. That's why sukari hiyo inakuwa inaendelea kuwemo ndani ya damu na mtu huyo atakuwa na suffer kwa ajili ya sukari. Baada ya kujua aina gani ya sukari unaosumbuliwa nayo, ukishaijua sukari hiyo ndo utapata treatment iliyokuwa nzuri. Ni muhimu sana Kuweza kuijua unasumbuliwa na aina gani ya sukari ili uweze kutibu sukari yako inavyotakiwa. Kwa kuendelea kupata masomo mengine kama hili tulilolitoa kwa sasa, basi ningependa ufuatilie ukurasa wetu wa YouTube channel pamoja na ukurasa wetu wa Instagram pamoja na TikTok kwa kuweza kupata elimu iliyokuwa bora zaidi na kuweza kujitibu ukiwa nyumbani kwa kupitia elimu tunayoitoa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asanteni, karibuni sana.